Mashindano ya michuano ya awali kabisa ya kombe la shirikisho yamechezwa leo Afrika katika viunga mbalimbali, na timu ya KMKM kutoka Zanzibar wamepoteza kwa kufungwa goli 2-1 dhidi ya timu ya St George. Vile vile hii leo mchezo ambao umemalizika vipunde ni kati ya Singida Fountain Gate wenye wamecheza mchezo mzuri dhidi ya JKU, mchezo ambao umemalizika kwa Singida kushinda jumla magoli 4-1. Na wauaji wa Singida leo ni Shake alipiga mabao mawili, Morris bao moja na Duke Abuya na alipiga bao moja na kuifanya Singida Fountain Gate kwenda kuweka mguu mbele kwenda hatua inayofuata kabla ya mchezo wenyewe kurejeana dhidi ya JKU. Na kama ulisikiliza interview za makocha wote wawili jana, tulimsikia mwalimu Hans van Pluijm yakizungumza kikosi chake kwamba amefanya marekebisho katika michezo ya ngao ya jamii kule Tanga na aliweza kusahisha makosa yake, na ndio leo ametoa dozi kubwa ya magoli 4-1. Vile vile kwa upande wa kocha JKU yalizungumzia namna ambavyo anawaheshimu Singida Fountain Gate na alisema kwamba yeye anaingia kwa kujiamini na wala hawatowadharau, na akatoa onyo kali kabisa kwamba wasiingie kirahisi rahisi, lakini bahati mbaya wamechezea juma 4-1. Kumbuka ni michuano hii ya kombe ya shirikisho barani Afrika ngazi ya awali. Mimi naitwa James Jamal wa JamaTv, endelea kutufuatilia YouTube chaneli yetu.